Na wale wote ambao ni viongozi wetu wanatakiwa kuheshimu opinion za watu. Watu wanataka katiba. You cannot say you don't want that. This is our country. We are the citizen and this country belongs to us. And you take oath to the office, unashika katiba ambayo katiba hii inasema ni ya wananchi. So you are there representing us. So this has to go and instill to every citizen of this country. Na kwa sababu gani tunasema hivi? Tunataka population inazungumza sasa, inataka katiba, na wa CCM au walioko madarakani wajue kwamba hawataendelea kuiba tena kura, kwa sababu we don't want that to happen. Na wakishindwa kukubali, wakiendelea kudhani kwamba they can do this, tutawafuata fasi wako nayo, tutawatoa. They have to have that feeling kwamba kuna siku tutawafuata sehemu waliokaa or where they are, tutawatoa. This is not their country. Wakishaanza kuwa na hiyo sentiment, wakishaanza kuwa na hiyo feeling, is where now they will start having a sense kwamba this country belongs to the citizen. Having said that, tuwe na determination ya kupata katiba, na CCM wakifikiri kwamba hawataweza leo au kesho, kuna siku tutamalizana nao, tutapata katiba. They are not there to stay for the whole of their life. Kwa hiyo kusingizia umasikini na kufanya development sio sawa, maana tuna shida ya sheria na tuna shida ya mfumo ya justice kwenye nchi yetu. Vyama vya upinzani vikianza kuongea vitu fulani, judiciary wanaingilia, mashine za serikali zinaingilia. Kwa hiyo we have a problem, na tuna problem kwa sababu tumekuwa na watu ambao tunawatoa kwenye taasisi za usalama, tunawaweka kwenye maposti ambayo ni ya kiutendaji wa serikali. Unamtoa mwanajeshi anaenda kuwa mkuu wa mkoa, unamtoa mtu wa tisi anaenda kuwa rasi. They will stand there by the ruling party. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuwaelimisha wananchi haki zao ni nini, kwa nini tunataka katiba na kwa nini walioko madarakani wanawajibika kwetu. Tukisucceed hicho, the next move that will go ni kuwaambia wananchi kwamba sasa tunataka katiba. Wache wakae kwenye hizo maposition zao, wafikiri hawatatoka, tutawafuata, watatoka. Kuna siku watashindwa kugovern. And this is the direction we are moving. Well, it's something that we are trying to do today. It's not something that we want it to happen tomorrow or 2 years to come or 3 years to come. If they think ni kitu ya miaka mbili tatu, they're just fooling themselves. Hii kitu ipo. We would wish watoto wanaokuja nyuma yetu wakute hiki kitu tulikianzisha. They will come and dance kwenye makaburi yetu wakifurahi kwamba these people wamelala hapa, walitengeneza foundation ambayo leo tuna katiba, na katiba inayokuja ikae for another 100 years to take this nation forward. Lakini tukikaa tunakaa hapa anaongea rais ujinga ujinga tu kwamba nafanya development, sasa nataka ninyanyue nchi. Any sensible person, you cannot just pick those nonsense. I'm sorry, natumia language kali kidogo because it does not make any imagination to a person ambaye msomi. What does it have to do kufanya katiba mpya na development? Ni ujinga, na sio ujinga, tunafikiri ni uoga as well. Na haya mambo haya ndio tunataka tuyatazame. Sio kila mtu anafaa kuwa rais. Tusiwape watu urais by default. Hayo ndio mambo yamesababisha tumekuja kuwa na watu wa ovyo kama kina Meko wanakuwa rais. Lazima tufike tuwe na nchi inaandaa viongozi. Unamuona mtu ukimtazama, huyu Rodrigo huyu namuona anakuja kuwa waziri mkuu huyu. Mmemtengeneza kuwa waziri mkuu. Mnaishia kuwa na watu kama kina Majaliwa hatawajulikana wametoka wapi, wakina Magufuli wanakuwa marais because we don't have a system inayoandaa watu. Na ukisha kuwa na system haiandai watu, tunaishia kwenye taifa la namna hii. Imagine tumeona hapa amekufa Meko, yanazungumzwa mambo kwamba Bashiru alikuwa anaandalia kuja kuwa rais. Can I ask you a question? Bashiru ni rais wa wapi? Yaani anakuja kuongoza nchi ipi? President wa nini? Sasa nchi imechezewa to that extent. Wananchi wanakuwa wajinga, wanafanywa wajinga. Sisi sio wajinga. Na sisi wachache wetu ambao tulifanikiwa kusoma na tumekuwa na uelewa na uthubutu, we need to stand and speak for these people. Watatutisha, they will kill us. Kwenye haya ambayo tunapambana mpaka tumefika hapa leo, kuna wenzetu wamekufa, kuna wenzetu wamefungwa. But for us ambao tumebakia nyuma, hatukuacha kuongea. We kept saying and believing or not believe and Here to just to seek positions. We are not politicians, but we love this country so dear and we would like to leave the next generation with their country ambao watasema kabisa kwamba kweli walipita watu waliangalia nchi, and this is what we want to do. Kwa leo tunaposimama kudai katiba, we just want to do this because of this nation. It's not for the Chademas, for the CCTs, for the NCCRs, for CCMs. No, it's for the next generation that is coming behind us. We cannot just be selfish and have a nation ambayo ina viongozi ambao they just thinking. Mangula anakaa anafikiria future gani kwa nchi hii? Mangula, he will not, hawezi kufikiri chochote Mangula. He's old fashioned. This nation, we as youth to this nation, we need to give determination and direction where we want to go. And once we reach there, ndio tutasema sasa wanasiasa mje, viongozi wa dini mje, sijui nani mje, sasa tuandikieni katiba. And tutapata katiba tunayotaka. Lakini we cannot just have the same old guards. Leo tuamulie mambo yetu for the future. That cannot be. And sisi kama tukikubali basi tutubu tu kwa Mungu kwamba tumekaa kwenye dunia hii, umetuweka miaka yetu imeliwa na nzige, hakuna kitu cha maana tumefanya, tulikuwa tunazurura tu humu duniani. Lakini kama tumekuja na determination kwamba tunatakiwa we need to stand and fight for this country and demand a new constitution, even if we are not going to get it today or tomorrow or after 5 years, but we have to lay a foundation there. Nafikiri nimeeleweka na sitaki kuongea sana, sio kakata mitambo tena. Nashukuruni.
Okay, nashukuru na naomba ushuke hapo kwa ajili ya maswali. Nadhani watu wengi watakuwa na maswali.
Maswali tena.
Yeah, kama kuna watu wengi wamekuwa wanauliza kwamba katika kutoa elimu itatumika njia gani, material watu watazipata wapi?
Okay, I'll quick go to that. And the Katiba Mpya movement, I need to say this openly. It's an initiative ya waziri watatu. And their own resources in terms of muda wao, their brain. Lakini kukifanya ni kwamba we are creating a website ambayo all the materials za kuelimisha watu kuhusu katiba and all this is the material. Tunatengeneza mobile ya Android na ya iOS free, mtu atakuwa na download materials ziko kule. Tunafikiria, sio tunafikiria, tumeanza kujenga kwenye wireframe ya website. Tunafikiria kuhost an online radio as well, ambayo tutakuwa tuna rekodi podcast, tutakuwa tuna rekodi vipindi mbalimbali, vijana na katiba, viongozi wa dini na katiba, wanasiasa na katiba, all this kind of stuff zitakuwa zinawekwa, mtu anasikiliza at his or her own convenience. We are going to do that. Lakini tunakwenda stage nyingine ambayo ni very serious. When we finish with educating people about why we need constitution, tunakwenda kwenye civil movement on how to move this forward. Tutatengeneza brochure, tutatengeneza vipeperushi na tunajua jinsi ya kufanya watu viwafikie. We are going to do that. So I think materials zitakuwa available to be shared across. Tumefungua Telegram channel, tunafungua Signal channel, WhatsApp channel. All these things vitakuwa ni kwa ajili ya kudisseminate information kwa watu wote kokote waliko. Lakini the discussion that we are doing kwenye hizi space or whatever, if mtu anataka kurekodi, this is entirely the host anayehost hizi vitu, they can decide. I don't see if there's anything bad of doing that because I intend to kuelimisha watu. This is my perspective. Maswali jamani, kabla hawajakata mitambo.
Okay, jamani, kama kuna mwenye swali kabla hizo tena.
Alafu mwingine.
Ndio aina ya nchi ambayo tuko nayo.
Mi naomba nikuulize swali. Wakati ambayo iko sasa hivi inatengenezwa, waliamini kama ndo itakuwa bora. Kwa hiyo unaamini kwamba hii katiba ambayo watu sasa hivi wanaipigania ili ije itengeneze kwa sasa itakuwa zaidi ya ile ya nyuma, na kama ikiwa pia haijakaa vizuri itakuwaje tena kama itakuwa?
Wewe ni mtu muhimu sana kwetu.
Wewe ni mtu muhimu sana kwetu.
MAUYATV Online tumedhamiria kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha saa 24 siku 7 katika wiki.
Mauya TV tumedhamiria kukuhabarisha, kuelimisha na kukuburudisha saa 24 siku 7 katika wiki.
Endelea kuwa nasi MAUYATV Online, more talent, more events.
Endelea kuwa nasi Mauya TV Online, more talent, more event.